Bismillahir Rahmanir Rahim. Kala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Man nasia, na mwenye kusahau, wa hiya swaim, na yeye amefunga, fa akara, akala au shariba au akanywa, fa somo yake.
Kwa nini aendelee kufunga?
Lazima atimize somo yake kwa sababu aliyemnywesha ni Mwenyezi Mungu na aliyemsaulisha ni Mwenyezi Mungu.
Pagumu hapo.
Ugumu hakuna hapo. Wewe bwana, oya. Omari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam blaza, inakuwaje?
Darasa limeshaanza, unakimbia kimbia na sasa hivi saa 7 na sasa hivi saa 7 muda msikitini unaenda wapi?
Taswali baadaye blaza.
Nenda kaswali, ukitoka huko ndo unakuja hapa.
Blaza, nitaswali baadaye, kichwa kinaniuma serious yani.
Kwa hiyo kama kuna kuswali unaswali.
Taswali baadaye.
Shida yako unadekeza wewe.
Wewe mwache tu.
Haya inshallah, baadaye basi.
Kupumzika.
Shemu uko sahihi sana. Poa, poa, poa.
Haya. Umeelewa bwana? Kwa hiyo aliyemsaulisha ni Mwenyezi Mungu na aliyemnyesha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa hapo? Upo?
Nimekuelewa mume wangu.
Haya, somo letu leo linaisha wapi? Linaisha muda wa kuswali tu tukaswali.
Haya sawa. Ngoja nikajiandae maana sijui niko nimekaa tu.
Haya. Nenda kazime maji, nenda kazime maji, maji yanamwagika.
Afu nimefuta. Shem, wewe umesema unaenda kulala kupumzika ndani wewe, saumu imekuwa kali. Huku jikoni unatafuta nini? Shem, vipi? Unaumwa? Shem, hebu leta. Shem, unakula andazi mwezi wa Ramadhani unakula. Usidanganye umefunga kumbe hujafunga. Subiri kamwite kaka. Shika na ile andazi lako. Pite nalo hivyo.
Basi mchezi huyo. Wewe vipi? Mchezi mkubwa. Sasa wewe mwezi wa Ramadhani wewe umesema na kupumzika wewe.
Amekula mume wangu, amekula huyo. Hata hamna cha kumuuliza ukapumzika ni amekula.
Ah, inama, inama. Mchezi mkubwa, angalie sasa kaibika.
Shemeji hovyo wewe.
Mwezi mtukufu usio kuchezea, kama huwezi kufunga acha, sio lazima. Wewe vipi? Wacha wenye dini yao wafunge.
No.
Mnaiti maisha. Kuna hadithi moja inasema, zulu wajihaini, ndumi la kuili, la yakunu wajiha, au mwenye ishma inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Cheki kijana huyu aliyetaka kumfurahisha kaka yake na kumuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yupi wa kumheshimu au yupi wa kumwogopa? Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.